Tupo na Dr. Mo, huyu ni mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club, ni Simba lia lia. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Tumekuwa tukishuhudia vikao vya hapa na pale, wanachama na mashabiki wa Yanga wamekuwa wakikaa na kuita waandishi wa habari na kuzungumzia madukuduku walionayo, hususan kutoridhishwa na mwenendo wa klabu yao. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Myahudi. Vipi bwana?
Safi, niambie madam.
Uko vizuri?
Niko poa, nimefurahi kuona.
Mimi pia nimefurahi.
Karibu sana.
Asante sana. Dokta, fagio limeanza kupita. Thank you, unazionaje?
Thank you za Simba, klabu yangu mpendwa. Klabu ya babangu, marehemu babangu mzee Mohamed Hamisi Kaungenge. Klabu ya babu yangu mzee Hamisi Kaungenge Bilundo. Klabu pendwa mama yangu.
Yaani ni familia tunasema.
Yes. Inakupa tafasiri hii. Tafasiri ya kwanza inakuambia tuliferi kwenye usajili.
Ndio.
Tafasiri ya pili inakuambia kumbe viongozi walikuwa tudanganya kwamba tunajenga timu, kumbe hapana. Kilikuwa ni kichaka cha kujifichia, kwa sababu kama tulikuwa tunajenga timu, kwa nini tunaacha wachezaji ambao tumewasajili mwaka jana tu?
Inamaanisha
Tulimsajili Augustine Okejepha akiwa na umri mdogo, tukampa mkataba mrefu wa miaka 3. Leo tunamwacha. Tunajenga timu, tunabomoa.
Hajaonesha.
Tulimsajili Kelvin Kijili mwenye miaka 23 aje kuwa mbadala wa nani? Wa Shomari Kapombe. Leo msimu umepita mmoja tunamwacha, tunajenga, tunabomoa. Tulimsajili Valente Nouma, Burkinabe player, international player kutoka Burkina Faso aje kuwa mbadala wa Mohamed Zimbwe Junior. Leo tukampa mkataba wa miaka 4 ili akae muda mrefu. Leo baada ya miezi 11 tunamuacha. Tunajenga, tunabomoa. Kile kichaka cha kusema tunajenga timu bado kipo? Ndugu zangu wana Simba, kile kichaka cha kusema tunajenga timu kipo? Twende tujiulize. Ukiwa mwanadamu mwenye akili na ufahamu kama wa kwangu, kuna kitu kinasema art of reasoning, namna ya kubrainstorm vitu. Nikwambia Teddy kimbia, lazima ujue kwa nini Mudi kaniambia nikimbie, kuna nini? Hiyo ndio art of reasoning, unanielewa? Kumbe kimbia, kuna nyoka anataka kukaribia asikugonge. Kumbe kimbia, kuna gari imekuja kule spidi, umekaa kwenye njia yake lisikufanyaje? Understand? Tujifunze kureason vitu. Tuliambiwa tena kupitia msemaji wetu Ahmed Ally, tukaambiwa viongozi wetu kwamba tunajenga timu. Kama tunajenga timu, kwa nini tunaacha wachezaji 13?
Lakini kwenye kujenga timu si ndo kuna hapo, kuna kuanza upya, kuna kuongeza.
Hatuende taratibu Teddy. Yaani walipotusajilia wachezaji walisema tunajenga timu, maana yake wanasajili wachezaji wenye umri mdogo. Nisha kumsikia Magori.
Muda mrefu.
Sikia sasa, nisha kumsikia Magori anasema we have a long term project ambayo inatakiwa itupe matokeo ndani ya miaka 3, 4 mpaka 5. And that's why this season tumesajili wachezaji wachanga wenye umri mdogo, wachezaji ambao watakaa muda mrefu Simba ili waipe Simba mataji kama kipindi kile miaka 4 ya ubingwa wa Simba. Akatolea mfano kizazi cha Miquissone, Chama na wenzake. Unanielewa? Ndio maana tukasema sawa, ngoja tukusubirie tuone hii tutaishi. Leo wachezaji wale watu tuambiwa watakuja kudeliver, watatupa mataji, ndio tunawaacha. Je, kile kichaka cha kujenga timu tulikuwa tumeingizwa chaka au walikuwa lengo lao ni lipi? Kwa sababu gani? Na ndio maana mimi nilikataa masuala ya kujenga timu. Nikamwambia timu ya miaka 89 tuliorithi kutoka babu zetu, huwezi kuisema leo unaijenga timu, ni kutuambia unaboresha timu. Nyumba bora kuna wakati huwa inazeeka, unalepea rangi, unasakafia ili endelee kumeremeta, lakini msingi wa nyumba bado ni imara. Simba ndio hiyo. Kujenga timu ni timu ndogo kama Ken Gold, timu kama Lipuli, timu kama Alliance Academy. Sisi hatujengi timu, ndio maana Yanga with due respect kwa viongozi wao walichokifanya, klimu yao ile ya miaka 4 ndio hii bado wanayo, wanaboresha vidogo vidogo, ndio maana hawasajili watu wengi.
Sasa
Understand? Simba tunaacha kila mwaka wachezaji 13, 14 mpaka 15 kila mwaka. Leo ni mwaka wa...
hata Yanga walikuwa wanachaga hivyo
Sikiliza, waliacha mara moja tu. Fuatilia kwa Yanga. Sisi miaka misimu 4 tumeacha wachezaji 62. 60?
Na mbili.
Kwa ratio kwamba kila mwaka tunacho wachezaji zaidi ya 15, 13. Unaelewa? Maana yake tunasajili, tunaacha. Maana yake tumeferi kuna idara ya nini ya usajili, ambao pia na Mangungu mchezaji asajiliwi mpaka Mangungu pia naye amempitisha. Huo ndio kweli, watu wajuagi. Mchezaji akiitwa
Sio Magoli pekee na Try Again.
Magoli na wenzake wakishapata mchezaji with recommendation from the scouting officer wa klabu ya Simba, akipropose bwana, jina hili ni zuri, nileteni klabu ya Simba. Wao wanamscout, wakisha mscout kama ni mzuri with actual value ya mchezaji huyo na term and condition, unailetea bodi. Bodi ni nani? Bodi anakaa Mangungu na watu wake wala jumba bodi, Mo akiwa yupo anakaa video call kumdiscuss yule mchezaji. Mangungu kama mchezaji hajampitisha, wallahi hasajili Simba. Na ndio maana siku ya uchaguzi mkuu wake Mangungu alituleteaga Manzoki hii tumpe kula. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu anajua anahusika kuna usajili na yeye. Si unanielewa vizuri ninachokuambia nini? Kwa hiyo leo ukimsema tilawama hizi hazimpati Mangungu za usajili ni uongo, watu wao Simba waijui.
Sasa thank you gani imekuuma sana katika thank you zote ambazo zimetolewa?
Fabrice Luamba Ngoma.
Wengi wameumia na ile ya Nouma.
Fabrice Luamba Ngoma mimi ndo the most. Na kuna thank you nyingine.
Kwamba anaweza akaondoka atokea dirisha dogo.
Hapana, ameondoka pia na idai Simba hela. Zile posho ambazo tulikuwa tunapigia kelele kwa Mangungu na wajumbe wake wa bodi wamesababisha wachezaji waingie uwanjani bila kucheza mpira wakiwa na njaa. Naye pia ameondoka na posho. Kama wanabisha waseme Hajalipwa mpaka dakika hii.
Hajalipwa kwa hiyo.
Kama wanabisha waseme, mimi sina ushahidi hapa na wasema naye.
Kama wanasema posho zilishatoka, kwa hiyo hizo posho ziko kwa nani sasa?
Swali zuri sana. Unaelewa zuri? Swali zuri sana. Posho ziko kwa viongozi wa Simba.
Kabla ya dabi.
Zimetoka hela wanazo viongozi wa Simba, wamekaa nazo. Kwa nini hazikufika kwa wachezaji? Fabrice ameondoka mpaka leo wanadai wabishe. Unanielewa? Mimi naongelea wachezaji wengi sana wa Simba waliotoka na waliobakia. Na wameniambia ukweli mtupu kinachoendelea Simba. Kwa hiyo wasitaki tuzungumze vitu vingi kwa faida watu wa Yanga na watu wengine. Sisi tuna kazi yetu kimya, lakini wasiendelee kutuchokonoa. Waje kunijibu mimi hoja za msingi na ajenda 10 nimeweka mezani, waje nazo za msingi. Leo unamwacha Valentino Nouma. Afu wakati huo Shabalala hajasaini mkataba na Simba. Mmembembeleza hataki, anawaambia mlipe milioni 250. Kama Shabalala hajai Simba milioni 250, Mangungu atoke abishe hili. Abishe.
Anaenda Yanga sasa.
Abishe. Leo Mangungu angesajili wanachama nchi nzima, angekuwa na mtaji wa bilioni 9 mpaka bilioni 10. Alikuwa na uwezo yeye mwenyewe kama mwenyekiti kusimamia dili ya mchezaji abaki Simba, kwa sababu ana power ya pesa kutoka kwa wanachama.
Hana power sasa ya pesa, anasimamiaje mchezaji abaki?
Hiyo power ameitoa yeye, ameiharibu yeye. Tuitarajia tusajili wanachama, hajatusajili hata power yake. Leo hii hajasindikiza mkurugenzi wa ndio hoja zangu za msingi. Ni kweli Simba na mkurugenzi wa wanachama ipo Simba? Simba hatuna hivi wewe mzee wa miaka 60 kama mzee Kisiwa, speed ya kina Ibrahim Samia atawezana nayo?
Kisiwa yule ndo anasema
Acheni hizo bwana, aende Musoma, aende Mwanza, aende matawi yote nchi nzima, ataweza mzee wa miaka 60? Tunahitaji vijana wenye kasi, damu changa, wakilala wakiamka wao na wanachama, kuwa mobilize, kuwashawishi waichangie klabu yao, klabu ipate mfuko wa fedha, itune kiuchumi. Sisi hatuchangii fedha Simba kwa mfumo rasmi, tunaishia kuingia uwanjani, tunaishia kununua jezi, lakini kuipa fedha Simba sisi hakuna. Tajitino nakupa taxi, wewe ni mwandishi wa habari, mtafuteni mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi, mumuulize mnapokwenda kwenye mkutano mkuu au mwenye kikao cha bajeti ya Simba cha mwaka wa fedha, nyinyi kama asilimia 51 mnawakilisha wanachama, huwa mnachangia shilingi ngapi kwenye timu? Akikujibu wewe bila jaziba, utakupa 100,000. Ataanza kukasirika pale. Atakujibujibu aseme anachangia with actual figure. Akwambie sisi tukiingia kwenye ule mkutano wa kikao cha bodi cha asilimia 49 na 51, si 51 tunachangia labda bilioni 2. Aseme na atuambie hizo bilioni 2 anazitoa wapi kuna upande wa Simba. Hili swali very important. Mtafuteni mwenyekiti ili mbalance story. Msionekane Dr. Mono wapiga kelele. Sisi tunaongea kwa ajili ya watu wengi. Mimi sio mpiga kelele, sio kichaa. Afu Mangungu mimi simchukii. Unaelewa? Leo Mangungu angenipataji mimi juzi dhidi ya Yanga, angenipataji dhidi ya RS Berkane, ningekuja na approach tofauti.
Ningemsifia kwa kile alichokifanya. I say, kwa hili hongereni. Tumechukua ubingwa baada ya miaka 3 ukame, tumemfunga Yanga, tumechukua ubingwa wa shirikisho. Hongereni sana. Lakini ili tuwe bora zaidi msimu ujao, tueteni mkurugenzi wa wanachama, tufungulieni milango ya kusajili wanachama, tuboresheni matawi yetu yanakufa, tufanyieni hiki. Tungeenda kwa msingi mzuri. Leo wamefeli vyote, tasifia nini? Labda nikwambie kitu. Pale Zanzibar mimi nilikuwa na mwenyekiti Mangungu. Yeye alikuwa amekaa eneo ambalo amekaa rais VVIP. Mimi nilikuwa pembeni yao. Baada ya mechi kuisha, mimi nilimfuata kwenda kumpongeza. Kama namchukia ningempongeza. Nikamwambia mwenyekiti shikamoo, tukapeana mkono kama hongera mwenyekiti. Tumeona timu imefanya vizuri na finali tumepoteza kwa sababu sio zetu. Refari ametufanyaje? Ametuua. Lakini mmepambana, hongereni. Nikamsifia mwenyekiti kama nabisha aseme. Kamwambia ni Dr. Mo alishakusifia siku ile finali VVIP pale.
Kwa hiyo humchukii.
Simchukii, nampenda mno.
Sasa
Na nikawafuata mpaka viongozi wa bodi we, Hussein Kita, Selemani Harubu, Dr. Mubu alikuwepo, na Isa Masudi, wote nikawashika mikono, wazee, mmepambana sana. Hongereni, tumeona tuko na stahili kuchukua ubingwa, ila kutokana na mamlaka za kisoka za mpira zijaamua ubingwa tufanyaje, tumenyimwa. Niliwasifia kaka Shedi, mimi na sifa moja. Mtu akisifia, mtu akifanya vizuri na tabia yako, wewe mangapi nakusifia kwamba ni presenter mzuri? Kwani mimi ni mwandishi wa habari? Sasa lakini mimi napenda kutoa credit za watu kwa sababu hata Mangungu angefanya vizuri ningemsifia. Kwa approach ingekuja tofauti. Mwenyekiti, tumekuwa tumefanikiwa. Ila tunaomba tufanyie 1 2 3 4 5. Ina maana approach ingekuwa tofauti. Na ningekuwa kila mtu nampost, mwenyekiti ameandika rekodi, mwenyekiti wa kwanza kuchukua ubingwa mbele ya RS Berkane, mwenyekiti wa kwanza kutupa taji. Ningekuwa mtu wa kwanza. Kwa nini nisitoe credit? Lakini tunasema haya baada ya kuona kaferi, tumefungwa na Yanga mara 5, ubingwa hatuna, usajili haueleweki, mkurugenzi wanachama hakuna, wanachama wanataka kadi. Labda nikusomee tu. Angalia DM hizi hapa. Unajua unaweza kufikiri naonea watu, na kuna watu wengine wanasema oh, huyo Dr. Mo yuko peke yake. Mimi naungwa mkono watu wote. Watu wote, hata hawa wanawasifia viongozi, watunga mkono nyuma ya kamera. Nitakwambia.
Kumbe hata wanasifia.
Ngoja kuonesha.
Wanaodai kadi sasa.
Haya.
Kiujumla tunaumia sana sisi wamekuwa ni leo nina shinda nimejifungia ndani kisa kufungwa na Yanga. Mimi nina imani na Mangungu, anatuhujumu 100%. Tunawaombeni mpambane, mpaze sauti, Mangungu must go out.
Haya. Soma tu mbili au tatu. Soma.
Mo anajitahidi sana kuipambania Simba. Wewe si chawa kama wengine wapumbavu kabisa, wanashindwa kabisa kuweka maslahi ya timu, wanaweka matumbo yao tamaa. Kwa kweli tunaumia sana, wengine hatuna hata furaha na familia zetu, wote ni vyura, hatupumui, na ukikaa chini unaona msimu wa majonzi, wengine tena unakuja, inaumiza isema Mangungu na jopo lake, try again, watu wachie timu, mbona ving'ang'a hivi hawaoni aibu?
Ya mwisho sasa, maana ziko 12,000 ya mwisho ili waseme mimi najitungia. Haya, ya mwisho.
Tupo pamoja na wewe. Mangungu atoke, tumeteseka sana, anatugawa na Simba, atoke, tumemchoka.
Sasa ziko nyingi sana DM, maana yake nini? Wewe maana messages za Insta. Na siwajui ni watu wa Instagram wanatumia.
Kuna watu hawapendezwi na hicho ambacho
Maana kuna watu wengi hawapendezwi na utawala wa Mangungu na hicho ambacho kinaendelea. Mangungu akifanya vizuri angetuprove.
Sawa.
Unanielewa Teddy eh? Kwa hiyo sisi hatumchukii Mangungu. Tunampenda mno. Ni mzee wetu na mimi namheshimu. Mimi ni mzee wangu yule. Namheshimu na maana hakuna kokote nimemtukana.
Ndio.
Na wala hakuna kokote ila nimemwambia kwa facts, sisi tunataka haya. Tumeona umefeli kwenye haya. Kwa sababu umefeli kwenye haya, basi tupishe waje watu wengine. Na watu wengine sio mimi. Simba wapo. Kwa hata vile tunapiga kelele Mangungu akitoka sitoingia mimi, wataingia watu wengine ambao wana uwezo hata mimi uwezo huo bado sijaufikia kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Kuna watu wapo tunajua wapo. Wakikaa pale mambo yatafanyaje? Yatanyoka.
Sasa tumalizie na hii kampeni yenu ya kwamba hamtonunua jezi wala hamtoenda Simba Day mpaka matakwa yenu yafanyiwe kazi. Mnaamini mtafanikiwa na hichi ambacho mnakifanya kwa sasa hivi?
Umeona message hizo? Maana yake tutafanikiwa. Mimi kuna DM na message 12,000 za design hiyo. Ziko 10,000? Ni watu wachache.
Wengi sana.
Ni watu wachache?
Wengi sana.
Maana yake ni watu wengi wanatunga mkono, mikoa yote wanatunga mkono.
Hapo,
Nakala 12,000 ni hela nyingi sana.
Au kama nanili ni tiketi hapo uwanjani.
Wao kama wanafikiri sisi tunatania na wanatudharau kwa udogo wetu.
Ndio.
Basi wasubiri. Unajua Barack Obama alisema siku moja, rais wa Marekani mstaafu. Anasema your voice can change the world.
Alisha kutoa quotation note inayosema kwamba your voice can change the world, akiwa na maana kwamba sauti yako unaona ndogo hiyo inaweza kubadilisha dunia. Unaona sauti yetu sisi watu wachache ambao tunadhaulika, tunaonekana ni wapiga kelele. Leo wametusema sisi sio wanachama, kwamba hatuna kadi. Labda nikuulize swali. Wewe unaamini Ted mimi sio mwanachama wa klabu ya Simba?
Siwezi kujua. Maybe ni mwanachama.
Mimi mikutano ya Simba ya mkutano mkuu wa wanachama nimehudhuria karibia mikutano 9 kwenye maisha yangu. Mikutano Yaani na miaka 9 nahudhuria mikutano ya klabu ya Simba.
9.
Na hata uchaguzi mkuu umeweka madarakani, mimi nimepiga kura na ushahidi nao.
Ulimpigia Mangungu?
Na Mangungu nilimpigia kura. Na risiti za kulipia kadi za wanachama ya wanachama ninazo.
Mnalipiaga shilingi ngapi?
Kupitia kwenye shilingi 12,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka au ndo mpaka mkutano mkuu ndo Kwa mwaka.
Kwa mwaka. Ninazo mimi nimelipia mpaka 2027. Siku moja nitashare na nyie kwenye IG mtaona. Huyo sio mwanachama.
Mwanachama.
Unapata wapi nguvu ya kunikana kwa sababu tu nimekuambia wewe nimekukosoa uwepo baadaye? Unajua watawala wana sifa moja. Watawala wana sifa ya kukutoa mchezoni wanapoona unawakosoa. Watakwambia wewe ndio maana nchi nzima, wewe sio raia wewe. Wewe sio, yani ni kutoa tu kwenye focus. Lakini mwambie tu Mangungu na watu wake kwamba mimi siwezi kutolewa kwenye focus. Ila nimesikitika kwa wazee aliowatuma akawalipia hoteli pale Tavetani hoteli na press conference ya waandishi wa habari na akawapa posho ili wakamtukana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na wakamtukane mzee wetu Azim Dewji. Wale wazee wamemuita mzee Azim Dewji ni mnafiki, wamemwambia mzee Azim Dewji kwamba ni mfitinishi. Wamemkosea sana Mo Dewji, wamemkosea sana mzee Azim Dewji kwa sababu mzee Azim Dewji katufikisha mbali sana klabu ya Simba. Hii historia ambayo tumeweka mara pili ya kufika fainali ya CAF, mzee Azim Dewji mwaka 92, mwaka 93 katupeleka fainali ya CAF akiwa yeye ndo mdhamini. Mzee Azim Dewji alianzisha goli la kuwapa hamasa wachezaji. Goli la analipia milioni 5, ananunua milioni 5 na asisi milioni 5. Tuliona mechi za kimataifa wachezaji alipokuwa anawathamini, anatoa hela zake mfukoni, anasafiri na timu kila sehemu. Sio bajeti ya klabu, ni bajeti ya Azim Dewji. Leo wanamzalisha Azim Dewji, wanasema akae kauze akae na malori yake, awaachie timu yao. Simba sio ya ukoo, Simba sio timu ya familia. Wao wanachangia shilingi ngapi? Wale hata jezi hawanunui. Nitafutie picha au ni lini mwisho kumuona Makoe yule, Makoe yule Ngosha amevaa jezi ya Simba? Wewe lini ushakutana naye kavaa jezi ya Simba? Lakini Dr. Mohamed Hamisi lini ushawahi kuona wale wazee wake na Ustazi Isa wale Isa Masudi wale wameenda uwanjani kuangalia mpira kwa viingilio vyao? Sisi tunababaika na watu ambao hata kuchangia mapato klabu viwangani hawaingii, jezi hawanunui. Wale ndio kausha damu wa Simba wale. Wana miliki yao Simba, kwa wametumwa na bosi wao wakaipigia kelele. Leo unamtukana mzee Dewji kweli wewe? Una akili unamtukana mzee Dewji? Ni laana kubwa sana. Leo unamtukana Mohamed Dewji Mo, unasema eti yeye ndio kikwazo Simba. Eti Mo ndio kikwazo. Wale pale wamesema, hawajasema. So wamesema Mo ndio kikwazo. Yaani wale ndio maana mimi nikisema Mwenyekiti Mangungu ana genge lake ambalo kazi yake kumchafua mwekezaji wetu. Wana mtu wao wanataka kumweka madarakani. Sisi tunamjua, ndio maana wanaitana vikao Gwambina Lodge pale. Sisi tunamjua. Wakiendelea kunikarafisha mimi naweka kila kitu. Mimi nasubiri tu.
Wanataka kumtoa Mangungu, kuna mtu anataka kumweka.
Yaani wanataka kumtoa Mo Dewji, Wana mwekezaji wao.
Mo Dewji.
Mimi na kila kitu.
Kwa kuna ujumbe wa bodi wameanza kutafuta mwekezaji.
Yes. Kwa hiyo mimi wakinichefua, mimi nakuwa naweka tu hadharani.
Kwa hiyo viongozi wa Simba wao ndani kwa ndani wamegawanyika.
Mule ndani tuna Yanga wengi sana pale Simba. Wako wengi sana.
Ndio maana siri zenu zinavuja.
Vibaya mno. Hao ndio tunapiga kelele watoke. Ndio maana sasa nimerusha ndoano press conference moja niliyofanya Dr. Mo, watu wote wameibuka kunijibu uongo. Kila mmoja anapewa Dr. Mo press conference hii. Huyo ndo Dr. Mo.
Sasa kama ni kwa staili hii Simba mtafika kweli?
Hatuwezi kufika mpaka tukungute tusafishe kunguru. Watu watoke waingie wapya ambao tunahisi watakuwa na uchungu, determination. Watatuthamini mashabiki wa Simba, watatuheshimu na kutusikiliza. Wanachama wa Simba wa Yanga wanaheshimika na kusikilizwa kwa sababu wana meno. Na huu mfumo wa kadi wameuminya wao makusudi ili wakose wapate nafasi ya kukaa madarakani kwa muda mrefu, na sisi wanachama tukose nguvu ya kunyoshea kidole. Ndio maana leo ukionekana Dr. Mo wakosoa, wanakuambia hana kadi huyo. Umeona sasa? Yaani mfumo wa kadi wameufinya wenyewe. Wameuzuia. Alafu ukiwakosoa, kwani ana kadi hiyo? Kadi yake sio maana yake, na maana yake tafasiri yake ya kirahisi. Mimi nimesoma fasihi andishi na fasihi simulizi. Ukisoma kwa lugha ya picha between the line, maana yake mfumo Waliuandaa wenyewe mfumo huo wa kinyonyaji ili uendelee kuufeva utawala ulioko madarakani na kutunyonya sisi watawaliwa. Ndio maana ukiwakosoa, kwanza hao si wanachama, wanasahau kuwa wanatuambia sisi wanachama, kumbe sisi ni mashabiki, kwa sababu pia hata mfumo wa klabu ya Simba katiba yao inatambua mashabiki, ndio maana wakatambulisha kadi za nini na wamezirasimisha na mfumo wao. Wanasahau hilo, unajua.
Bwana Dokta, mimi nikushukuru.
Kila la heri.
Siku nyingine tutaongea mengi zaidi. Huyo ni Dr. Mohamed Hamisi, mwanachama wa Simba Sport Club, akimwagika kwa yale ambayo yako moyoni, akitoa dukuduku lake. Naamini viongozi pia watasikia. Endelea kufuatilia Almas Digital. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi. Wakati mwingine tena.